Fadhili zako Jesus. Ninahubiri ujumbe wenye kichwa, mema yako hayatatumiwa na mwingine. Yaani nina maombi maalum kwako leo kuhakikisha kwamba mema yako, baraka zako hakuna mwingine atakayezitumia. Tutamtafuta Mungu mchana wa leo kuhakikisha kwamba baraka, mema anayoyaleta kwenye maisha yako mwingine hatayatumia. Maana napenda mtu wa Mungu uelewe, Biblia inakubali. Biblia imeonyesha na inakubali uwezekano wa mwingine kutumia mema au baraka zako. Na ndicho kinachotuweka leo mahali hapa, kumwomba Mungu, kumtafuta Mungu, kupigana vita ya kiroho, kuhakikisha imetosha, hakuna tena kutoa nafasi ya mwingine kipepo, kiuganga, kiuchawi akafanikiwa kutumia mema au baraka ambazo yeye Mungu amekuzikusudia ziwe za kwako. Hivyo nimekuambia Biblia inakubali. Kuna mambo yakiachiwa, kuna mambo yasipofanywa itatoa nafasi kwa mwingine kutumia baraka au kutumia mema yako. Twende mara moja kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20, mstari wake ni ule pale wa 5 mpaka wa 7.
Na maakida waseme na watu kuambia,
Na maakida waseme na watu na kuwaambia,
ni mtu gani aliye hapa
ni mtu gani aliye hapa aliyejenga na nyumba yake ni mpya hata hajaingia wala hajaiweka wakfu, aende arudi mara moja nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, nyumba yake ikakaliwa na kuwekwa wakfu na mtu mwingine.
aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, ikawekwa wakfu na mtu mwingine.
Kama unanielewa sema haleluya. Ninakubariki nyumba unayojenga, hata ingia mwingine utaingia mwenyewe kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Hata ingia mwingine utakaa mwenyewe kwa Yesu aliye.
Amen.
Ni nani aliye hapa? Kama unanielewa sema haleluya. Ambaye amehangaika, ametoa jasho kujenga na bado hajaingia, bado hajaishi ndani ya nyumba yake, aondoke haraka akajifiche nyumbani kwake, wasije wakamuua. Kama unanielewa sema haleluya. Alafu anasema mwingine ambaye sio yeye aliyejenga akaingia akakaa kwenye nyumba ya huyu mwingine. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu leo.
Piga kelele leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu leo.
Ninakataa mwingine kutumia baraka zangu.
Ninakataa mwingine kutumia baraka zangu.
Ee Yahweh, lolote lolote linalotaka kutumiwa kutoa nafasi kwa mwingine kutumia baraka yangu leo linaharibiwa.
Yahweh, lolote lolote linalotaka kutumiwa kutoa nafasi kwa mwingine kutumia baraka linaharibiwa.
Omba dakika moja, haribu, haribu, haribu dakika moja.
Nakataa leo kwa jina la Yesu. Nakataa leo kwa jina la Yesu. Mwingine hatatumia.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Osakata, ninakataa mwingine hatatumia leo, ninakataa.
Inua sauti yako, endelea kuomba, inua sauti yako, endelea kuomba.
Rokoposa, mwingine hatatumiwa leo, ninakataa lolote kutumiwa kumuingiza mwingine kwenye baraka zangu katika jina la Yesu. Haribiwa, haribiwa, raba shana raba kuta rebeza brakuta, haribiwa leo kwa damu ya Yesu.
Jesus, kaa chini taratibu pwani mwa Bwana. Nataka uelewe maombi yangu kwako leo. Yeyote, iwe kwa wazi au kwa siri, aliyekuwa anatumia baraka yako ananyamazishwa leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nani huyo alikuwa anatumia akili ya mtoto wako? Aliyekesha mezani kusoma ni mwanao.
Aliyehangaika kutia bidii kujifunza ni mwanao, lakini inapofika saa ya mtihani mwanao harudi na matokeo mazuri. Ni nani huyo anayetumia huo mbaraka wa mwanao? Leo ninanena kama nabii wa Jehova, anaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia kwa jina la Yesu aliye hai. Na watu hawajajua kwamba waovu wanaweza wakamanipulate, na tutacheza nao kama dakika 15 leo hapo. Wana uwezo wa kumanipulate nguvu yako inatumiwa na mwingine. Ni nani aliye hapa aliyejenga nyumba yake, amenunua kiwanja kwa jasho, amepeleka msingi kwa jasho, ameinua kuta kwa jasho, ameezeka, amefanya finishing, lakini bado hajaingia kuishi? Kama unanielewa sema haleluya. Alafu mwingine akaishi. Nataka uwe unaelewa kuna watu wanauawa, lakini kinachowaua ni baraka zao. Yaani kuna mwingine ametamani tu biashara yako, ametamani tu ile nyumba uliyoijenga, na ili aipate lazima akulaze. Alafu unalala, alafu anasema yeye ni baba mdogo wa watoto wako, hivyo atamiliki yeye ile nyumba ili awalee. Ninanena kama nabii wa Jehova, adondoke mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema leo ninatamka mwingine hatatumia mema yangu.
Ninatamka mwingine hatatumia mema yangu.
Nataka unielewe haraka haraka, mimi nakaribia kumaliza. Leo sihubiri sana. Mimi leo nataka nikulinde. Sema haleluya. Nina mambo ya kukulinda. Na kuna watu hamtaamini. Biashara ile ile uliyokuwa unaifanya miaka yote, mwaka huu biashara hiyo itabadili maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndipo utakapogundua kuna mwingine alikuwa anaitumia. Hebu endelea kusoma hilo andiko. Akaendelea kusemaje tena?
Ni mtu gani aliye hapa?
Ni mtu gani aliye hapa aliyepanda shamba lake la mizabibu na hajatumia matunda yake,
aliyepanda shamba la mizabibu, wala hajatumia matunda yake, aende akarudi nyumbani kwake,
arudi haraka nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, yakatumiwa na mtu mwingine matunda.
asije akafa mapiganoni, yakatumiwa na mtu mwingine matunda yake,
Hebu simama juu, kasirika, nenda kwa watu saba, mwambie hivi, nani anatumia matunda yangu? Simama juu, nimekuambia acha. Nani huyo? Yaani mimi nimelima, mimi nimepanda, mimi nimepalilia, nimetia mbolea, nimenyweshelea, yamekomaa, yameiva, wanataka waniue. Leo aliyetaka kukudondosha anadondoka mwenyewe kwa jina la Yesu. Aliyetaka kudondosha mwanao adondoke mwenyewe kwa jina la Yesu. Ninataka wajue hicho cheo haujakipata kwa bahati mbaya. Ulilipa gharama, ulisoma, ulihangaika. Leo wanaona wanataka uingie hapo, wanataka wakumalize. Ninakataa kama nabii wa maisha yako, hawatatumia mema yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hawatatumia kwa jina la Yesu aliye hai. Hawatatumia kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu msukume bega ndani yako, mwambie umekuwa mpole mpole mno leo. Simama juu, nenda kwa watu watatu, mwambie na kushangaa umekuwa mpole mpole. Leo tuna maombi ya hatari hapo, sema haleluya. Watoto wako watafanya vyema kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema watoto waliowazaa, kazi wanazofanya, biashara wanazofanya, watachanua mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe mwenyewe mwaka huu utaenda kiwango kingine, kwa kuwa hawatatumia vya kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema ni nani aliye hapa?
Ni nani aliye hapa?
Aliyelipa gharama, kwenye biashara yake, kazi yake, maisha yake, na wanataka kumuua, ili watumie wao, Tumekataa leo, wadondoke wenyewe,
aliyelipa gharama kwenye biashara yake, kazi yake, maisha yake, wanataka kumuua ili watumie wao. tumekataa leo, wadondoke wenyewe
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
Hiyo Biblia inakuonyesha inawezekana. Usifikiri kila ugonjwa ni wa kweli.
Yuko aliyelala kitandani anaugua hawezi kuinuka tena, ni ili mwingine
atumie baraka zake. Kama unanielewa sema haleluya. Sio kusikia, sema haleluya. Namfahamu mzee fulani, familia fulani. Alifanikiwa, alikuwa na magari, mabasi kama 6 hivi. Costa hizi. Akaugua ugonjwa usioeleweka ghafla ghafla. Na watoto wake walikuwa bado wadogo, mkubwa alikuwa form 3. Na hawezi kuachisha watoto shule wasimamie miradi. Waliendelea na shule. Ikabidi amlete ndugu yake fulani asimamie miradi. Siku anapokuja kuamka, hamna gari hata moja. Kila siku alikuwa anaambiwa, kila baada ya miezi michache, hii imekorofisha, hii imekorofisha. Bwana mdogo kahamisha utajiri wote. Manake alimlaza ili atumie. Kama unanielewa sema haleluya. Wakati mzee anahangaika Dar es Salaam, India, KCMC, kila mahali, kakabidhi kwa mtu asijue huyu ndiye aliyelitaka. Anataka yeye ndo atumie, aendeshe hivi vitu. Ninakunenea kama Mungu wangu aishivyo,
wewe hawatafanikiwa kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Hawataweza kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Kwa mume wako hawataweza kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Kwa mtoto wako hawatafanikiwa kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Ni nani aliye hapa? Oh. Amehangaika kulima, kafanya kila kitu, na mizabibu imeshatoa matunda, wanatafuta kumlaza ili watumie wao. Kama umenielewa sema haleluya.
Uko tayari tuombe? Nakuuliza, uko tayari tuombe? Dalili tano,
nikupitisha haraka haraka.
Dalili tano utakazoziona zitakazo kuonyesha kwenye maisha yako au maisha ndugu yako fulani
kuna mwingine anatumia mema yake.
Dalili ya kwanza au jambo la kwanza, kufanya kitu cha baraka lakini kabla hujakitumia
utamwona mtu anakufa.
Utafanya kitu fulani cha baraka lakini kabla hujakitumia, kabla haujakifurahia, utamuona huyo mtu anaanza kuugua, analala kitandani na hata survive,
hata kuwa salama. Ni watu wa Mungu, kama mnasikiza sema haleluya. Sitaki muwe gizani.
Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 5, hawajui wala hawafahamu, wanatembea
gizani. Nataka leo usiwe gizani.
Dalili ya kwanza utakayogundua huyo mtu
kashughulikiwa, mwingine anataka kutumia vya kwake. Ninachokifundisha leo, wengine ndio wanaita roho ya chuma ulete. Kama unanielewa sema haleluya. Umepanda kwa gharama zako, umelima kwa gharama zako, umepalilia, ila saa ya kula matunda sio yako. Wewe ondoka, potea kabisa, wanakula wengine. Wengine ndio wanaita roho ya chuma ulete.
Dalili ya kwanza ni kufanya kitu cha baraka, lakini kabla ya kukitumia utaona yule mtu anakufa. Ni nani aliyejenga hajaingia kwenye nyumba yake? Tumfiche wasije wakamuua, mwingine akaitumia ile nyumba. Ni nani aliyelima shamba, amehangaika, amelipa gharama na matunda yametoka ila hajayala, wasije wakamuua wakala wengine. Hiyo dalili ya
kwanza. Kama unanielewa sema haleluya. Na ndio maombi yangu leo. Wewe utafanya na utaenjoy mwenyewe.
Utapanda matunda utayala mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Utajenga nyumba na utakaa mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Dalili ya kwanza, umelipa gharama kitu cha baraka, lakini kabla hujaingia kutatokea kitu ikiwepo kifo, au unakuwa dhaifu tu, huwezi kukitumia kile kitu tena. Unaona mtu anaumwa tu,
alilipa gharama akafanya kitu fulani, lakini unaona anaumwa,
hawezi kutumia kile kitu tena. Alafu utaona kuna mwingine ndio anatumia.
Hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye roho hii imeachiliwa juu ya maisha yake. Twende haraka haraka, dalili ya pili. Unawezaje kugundua huyu mwingine anatumia vya kwake, anatumia mbaraka wake? Jambo la pili au dalili ya pili, kufanya kazi sana lakini huoni kufanikiwa. Unafanya kazi sana lakini hauoni. Umefanya kazi hiyo kwa bidii ni miaka 7 leo. Tukikuuliza mbona unaendelea na hili jambo, mbona unaendelea na hii shughuli, umeifanya miaka 7 na bado unaendelea nayo.
Tuonyeshe unono, matokeo. Nini unaonyesha? Hiki na kile na kile ni matokeo ya kazi, ndio maana siwezi kuiacha. Kama unanielewa sema haleluya. Huna cha kuonyesha.
Hauna cha kuonyesha, lakini utakachoona
hauachi unachofanya.
Uelewe uachi, yupo naye faidika, hawezi akaruhusu uache, utaendelea kufanya
maadamu yeye anafaidika. Piga nako bega, mwambie kama uelewi mimi naelewa. Kuna vitu vingine vinashangaza. Mtu amehangaika na hilo jambo miaka 9, hana cha kuonyesha, ila bado anaendelea tu. Piga nako bega, mwambie unajua walichokufanya. Na ukiuliza kwa nini uache, anakuambia mimi naona kabisa ndani yangu hii kazi inanifanikisha. Ni ukweli, ila nguvu hiyo kipepo waovu wamemanipulate, unafaidisha wengine.
Isaya 51. Isaya 51 mstari wa 21 mpaka 23. Isaya sura yake ni 51 mstari wake ni 21 mpaka 23.
Basi kwa sababu ya hayo,
Basi kwa sababu ya hayo, sikiliza neno hili,
ulisikilize neno hili, ewe uliyeteswa na kulewa,
ewe uliyeteswa na kulevya, lakini si kwa mvinyo.
lakini si kwa mvinyo, Bwana wako na Mungu wako,
Bwana wako na Mungu wako,
awateteaye watu wake asema hivi,
ambaye siku zote anawatetea watu wake, anasema hivi:
tazama nimeondoa mkononi mwako
tazama nimeondoa mikononi mwako kikombe cha kulevya levya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu hutakinywea tena.
kikombe cha kulevya levya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu hutakinywea tena, Naam nitakitia mikononi mwao
Mstari wa 23, nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, kwa namna za kiroho wameiambia nafsi yako, inama sisi tupate kupita.
wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, Nawe ulifanya mgongo wako
Nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wanaopita juu yako.
na kama njia kwa hao wapitao juu yako.
Kuna mtu hajanisikia ninachokisoma.
Mgongo wako ni kama ardhi na ni kama njia. Wamekuambia bila wewe kujua kwa namna za kiroho, inama ili situpite twende kiwango kingine. Manake yale unaoyafanya wewe yanawapeleka level nyingine. Wengine wamefanya uchawi wao, wamefanya uganga wao, wameinamisha nafsi yako katika roho, wanaitumia kufanikiwa. Ninanena kama nabii wa maisha yako, yeyote aliyekutumikisha adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema leo, leo ninakataa, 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 sitatumikishwa, sitatumikishwa.
Leo, leo, ninakataa, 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 sitatumikishwa, sitatumikishwa.
Yeyote anayenitumikisha leo anaharibiwa.
Yeyote anayetumikisha leo anaharibiwa,
Omba, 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 omba.
anaharibiwa, anaharibiwa, anaharibiwa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa damu ya Yesu. Watoto wangu hawatatumikishwa na yote anawatumikishwa kwa njia yote ile, anaharibiwa. Ushakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Sitatumikishwa, sitatumikia mwingine kwa damu ya Yesu. Raba shanda rababa yana raba makuta raba, anadondoka, anaharibiwa, anadondoka, anaharibiwa kwa jina la Yesu. Raba shaka raba baba randa raba makuta, wanaharibiwa kwa jina la Yesu. Raba shakata, wanaharibiwa.
Cheza, inua mkono kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Piga kelele leo kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu.
Ninakataa, sitatumikishwa, sitatumikishwa, sitatumikishwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninakataa, sitatumikishwa, sitatumikishwa, sitatumikishwa jina la Yesu.
Amen, tena amen.
Tena amen.
Za rohoni wameutumia mgongo wako kama njia.
Unanielewa? Sema haleluya.
Nimekuambia hilo ndio jambo la pili, ya kwamba unafanya kazi sana lakini huoni kufanikiwa na bado huiachi hiyo kazi.
Maana moyoni unaamini hii siku moja itanitoa tu. Lini?
Ukiona uyachi na unasikia hiyo ndani, maana elewa kuna namna za kiroho wapo waovu.
Wameiambia nafsi yako inama asitupite. Wameufanya mgongo wako kama njia. Ananielewa? Sema haleluya. Nataka ukasirike mchana wa leo. Wamekuchelewesha yatosha. Wamechelewesha mtoto wako yatosha. Leo ninakubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa utafanya na utaona kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Utaona kuchanua kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Utaona kustawi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga ndaka bega, mwambie nionyeshe
Unono uliopata kwa hayo unayoyafanya.
Roho ya chuma uleta. Mwingine anafaidika.
Katika namna za kiroho amefanya mambo yake. Jambo la tatu au dalili ya tatu, unaona nini alafu najua kuna kitu hakijakaa sawa. Jambo la tatu au dalili ya tatu ya kwamba mwingine anatumia mema yako. Unafanya makubwa, unawekeza pakubwa, nguvu zako, pesa yako, bidii yako, ukitarajia matokeo makubwa, badala yake
unapokea vidogo.
Yani wewe umeweka pakubwa
ukitarajia utavuna pakubwa,
badala yake umeweka pakubwa,
umeenda kukutana na matokeo kidogo mpaka unachanganyikiwa. Ninyi watu kama mnasikilizana, sema haleluya. Usifikiri kweli imekuwa kidogo kama unavyodhani wewe. Kuna mtu amefanya mambo katika roho.
Umewekeza pakubwa nguvu zako, kila kitu, na ulikuwa na uhakika mavuno yake, matokeo yatakuwa makubwa.
Kwa kushangaza unabaki unajisemesha, jamani, singefika hata hapa, nini kimetokea? Roho ya chuma ulete imesemwa kwenye Hagai.
Nisomee Hagai sura yake ni ya kwanza. Hagai sura ya kwanza mstari wake ni wa 6 kipengele A. Soma.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Mmepanda mbegu nyingi lakini mnavuna kidogo. Huyu ni nabii, hazungumzi peke yake kupanda shambani mbegu za mahindi peke yake, no. Anazungumza lugha ya kinabii. Mmewekeza pakubwa, mmefanya pakubwa, mkitegemea makubwa,
badala yake mmeenda kukutana na kidogo. Alafu cha kushangaza, unaenda kufanya tena pakubwa, unapokea kidogo. Uachi, unaenda tena kufanya pakubwa, unapokea kidogo. Uachi, unatumiwa. Piga yako bega, mwambie unatumikishwa wewe.
Yaani hata ushtuki. Hiyo ni dalili ya tatu. Unamuona mtoto wako anavyowekeza pakubwa, anatoka darasani saa 9, akishapumzika saa 11 huko mezani, anaenda kulala saa 3. Kwa kila mtu anasema kwa bidii.
Punga mkono wako juu kama unanielewa. Mavuno yatakuwa makubwa sana. Subiri mavuno yaje padogo. Maana kiuke mwingine anacheza cheza katika roho.
Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninatangaza mchana wa leo.
Ninatangaza mchana wa leo.
Inatosha.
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 Leo. Leo. Yeyote anayenitumikisha anaharibiwa kwa jina la Yesu.
Yeyote anayenitumikisha
Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, pigana vita na huyo anayesababisha uweke pakubwa lakini unapokea kidogo sana.
Anaharibiwa.
Endelea na vita.
Inatosha. Yeyote anayetumikisha anaharibiwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inatosha, imetosha kwa damu ya Yesu. Yeyote anayetumikisha watoto wangu anaharibiwa, anaharibiwa, anaharibiwa kwa jina la Yesu. Rebesha brakota rakabashakata rekesha brakosia bakota anaharibiwa.
Yaani kuna kitu umefanya na unatarajia kikusaidia, kikizi matarajio, lakini utakachokiona hautaona ukisaidika na hicho. Angalia tena Hagai 1:6 kipengele B.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini hamshibi. Maana chakula unachokula ili kikusaidia kushiba, haushibi. Endelea.
Mnakunywa lakini
Mnakunywa lakini hamjazwi kwa hivyo vinywaji. Endelea.
Mnajivika nguo
Mnajivika nguo lakini hampati joto.
Kama unanielewa sema haleluya. Unajivika nguo lakini usikii joto. Unakula lakini ushibi. Unakunywa kiu haishi. Ni lugha ya kinabii, ni Hagai nabii. Anamaanisha ni kweli unafanya na unatarajia unachokifanya kikusaidie,
lakini hautaona kikusaidia. Ukishaona unafanya lolote na wengine walipofanya liliwasaidia, wewe unafanya unaamini litakusaidia, lakini hauoni likikusaidia.
Ujue linamsaidia mwingine. Kama unanielewa sema haleluya. Halikusaidii. Hiyo bidii yako yote kufanya ili likusaidie ni kwa faida ya mwingine. Mnakula mshibi, mnakunywa kiu haishi, mnavaa nguo lakini joto hamsikii. Unadhani nani anasikia joto? Unadhani unapokula nani mwingine naye anakula? Na ndiye anayesababisha wewe usishibe. Sasa hiyo ni lugha ya kinabii. Unadhani hicho unachokifanya ili kikusaidie,
kwa nini akikusaidie? Ni dalili ya nne ya kwamba kuna mwingine anatumia hivyo vitu vyako. Dalili ya tano na ya mwisho, unapata pesa lakini zinaisha bila kufanya lolote la mafanikio. Unapata pesa.
Hapa pesa imetajwa kama yenyewe, maana kwenye roho ya chuma ulete huko ndio shida. Pesa imewindwa na waovu kuliko unavyodhani. Fedha imewindwa na waovu kuliko unavyodhani.
Unapata pesa lakini zinaisha bila wewe kufanya lolote la mafanikio. Hamna hatua.
Maisha yako mtu wa Mungu hayafanani kabisa na pesa ambazo Mungu amezipitisha kwako. Mungu aliruhusu fedha ipite kwako.
Ulitakiwa umefanya mambo mengi makubwa kuliko haya, na pesa zimewahi kupita kwako. Mungu alikusaidia, lakini unawezaje kufahamu ya kwamba kuna shida ya chuma ulete, mwingine anatumia mibaraka yangu? Unapata fedha
zimepita kwenye maisha yako, lakini huoni ukifanya lolote la mafanikio. Huna cha kuonyesha. Umekaa kwenye hiyo ofisi, huu ni mwaka wa 9, na wamekulipa vizuri kwa uaminifu miaka yote 9. Huna cha kuonyesha.
Usio nadhani ni peke yake we mjinga, hiyo ni sababu moja. Huna matumizi sahihi inaweza ikawa sababu, lakini moja ya sababu,
pesa zako kuna mtu anazichezea kwa namna fulani.
Angalia Hagai, ile Hagai moja, kipengele kinachofuata pale chini.
Na yeye apataye
Na yeye apataye mshahara
apata mshahara ili kutia katika mfuko
anapata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Maana yake nini? Zinadondoka, kuna mwingine anaokota.
Kama unanielewa sema haleluya. Unateswa, ni kama mfuko umetoboka. Unapata pesa unaziweka mfukoni, unaendelea kwenda, pesa zinadondoka. Yuko anayefuata nyuma ndiye aliyetoboa mfuko kwa namna za rohoni. Mfuko wako umetobolewa kwa namna za rohoni. Mfuko unaochukua pesa spiritual umetobolewa. Kwa unatia zinadondoka, wewe unaendelea kwenda, maisha yanaendelea. Lakini mwingine anakuja nyuma anaziokota, anazitumia yeye. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Utani huu unaisha leo.
Utani huu unaisha.
Uovu unanyamazishwa leo.
Uovu unanyamazishwa.
Uharibifu unanyamazishwa leo.
Uharibifu unanyamazishwa leo.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Hawatatumia pesa yangu.
Hawatatumia pesa yangu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Yeyote yeyote aliyetumia pesa yangu kwa uganga wake, kwa uchawi wake, anaharibiwa kwa moto.
Yeyote yeyote aliyetumia pesa yangu kwa uganga wake, kwa uchawi wake, anaharibiwa Moto.
Endelea kuomba, fanya vita, omba, omba.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, haribiwa, haribiwa, haribiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rebesha
Fedha yako, pigania uchumi wako, pigania uchumi wa watoto wako, uchumi wa mume wako, mke wako. Endelea kuomba.
Puuza katika jina la Yesu. Wanaharibiwa, wanashushwa, wanaangushwa kwa damu ya Yesu. Yeyote anayechezea uchumi wangu kwa njia yoyote ile, njia za uchawi, njia za uganga, leo naharibiwa kwa damu ya Yesu. Achia moshakata, haribiwa, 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 haribiwa. Shabababa rakanda rabababa shanda rabababa kota, wanaharibiwa kwa jina la Yesu.
Jesus, kaa chini taratibu, haraka haraka, jinsi ya kuishinda roho hii. Mambo matatu unayotakiwa kuyafanya ili uishinde roho ya chuma ulete, roho ya mwingine kutumia mema yako. Jambo la kwanza, ninaposema mambo ya kuyashinda, manake haya yasipofanyika ndiyo yanayofungua mlango na roho inayowatesa watu. Jambo la kwanza, unganisha mafanikio yako na madhabahu ya Mungu
au nyumba ya Mungu.
Unataka uinyamazishe, uisilence roho ya chuma ulete, roho ya mwingine kutumia mema yako.
Unganisha mafanikio yako na madhabahu ya Mungu. Unganisha mafanikio yako na nyumba ya Mungu.
Hebu soma tena Hagai, sura yake ni ile pale. Hagai sura ya kwanza,
anza mstari wa kwanza.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, diwani wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yoshua, kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai akisema,
mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai Bwana majeshi anasema hivi,
Bwana wa majeshi anasema hivi,
ya kwamba watu hawa husema,
watu hawa wanasema mioyoni mwao,
huu sio wakati upasao kuja,
huu sio wakati utupasao kuja mbele za Bwana,
huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana,
wala huu sio wakati wa kufanya kitu kwenye nyumba ya Bwana.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai
Ndipo neno la Bwana likaja tena kwa kinywa cha nabii Hagai na kusema,
na kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo?
Mnadhani huu ndio wakati wenyewe kukaa kwenye nyumba zenye mapambo mazuri?
Iwapo nyumba hii inakaa katika
Iwapo nyumba ya Bwana haiguswi na ninyi.
Basi sasa Bwana wa majeshi anasema hivi, sitafakarini njia zenu, Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Bwana majeshi anasema hivi, tafakarini upya basi njia zenu.
Kumbukeni, kwa sababu hamjaunganisha mafanikio yenu na madhabahu,
mmepanda mnavuna kidogo. Kama unanielewa sema haleluya. Kwa Mungu anawaambia roho ya mwingine anakula vya kwenu inatenda kazi, lakini sababu yake ni hii, hamjaunganisha mafanikio ninayowapa na nyumba ya Bwana, madhabahu ya Bwana.
Hivyo jambo la kwanza,
hautaishinda hii roho peke yake kwa maombi. No, yako mambo matatu.
Moja, mafanikio yako yoyote
hakikisha yameunganika na nyumba ya Bwana,
yametumika kuigusa nyumba ya Bwana, yametumika kuigusa madhabahu ya Bwana. Tafakarini njia zenu. Ni kwa sababu mnafanikiwa, lakini hamna mnachokifanya kwenye nyumba yangu.
Ndio maana wamefanikiwa roho ya chuma ulete. Mnapanda pakubwa, mnavuna kidogo. Ninyi watu kama tunazana sema haleluya. Anawaonyesha mlango mmefungua hapa, hamjaunganisha nguvu zenu, mafanikio yenu
na nyumba ya Bwana. Hagai 1:3-6 inajibu hiyo. Jambo la pili, maombi ya ulinzi kwa chochote
unachofanya,
lolote unalolifanya,
hakikishwa limefunikwa kwa maombi ya ulinzi, limelindwa,
limelindwa. Usifanye vitu tu
kimazoea, watakumaliza.
Ni lazima pawepo maombi ya ulinzi. Lolote unalolifanya ni lazima liwe limefanyiwa maombi ya ulinzi.
Pesa yako lazima imeombewa ulinzi, kazi yako ina ulinzi, bidii ulionayo alionayo mwanao darasani iombewe ulinzi sana. Ule ulinzi wa kiungu unaizuia roho ya chuma ulete, roho ya mwingine kutumia hiyo baraka, imelindwa.
Na jambo la tatu na la mwisho, muharibu yeyote
anayekutumikisha. Ni lazima afanyike maombi ya vita, maombi ya kuharibu muharibu, maombi ya kuharibu muharibu. Ukimwacha muharibu Bila kumharibu ataendelea kuharibu. Maombi ya kumharibu mharibu. Isaya 51:21 mpaka 23. Wamekuambia inama si tupite, tunakutumia. Ni lazima huyu ashughulikiwe, aharibiwe. Na Mungu alibariki neno lake. Wote waseme amen.